Mimi kwa jina naitwa Veronica Michael na shukuru Mungu niliugua ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Hii ni picha ambayo ndo na huo ugonjwa wa mkanda wa jeshi ulinishika huku kote. Ulinianza 2015. Nilikuwa nimelala, yani mwili wote huku kuanzia huku ilikuwa ni vidonda kama mnavyoona hivi. Huku kote ni vidonda ni hivi. Kiuno chote ni vidonda, inawaka moto, moto unawaka. Ukinishika huku ni kote kunawaka moto. Kwa hiyo nililala kitandani, nilikuwa siwezi kula kitu chochote. Ni mume wangu ananigeuza, mume wangu ananilaza, ananiletea chakula. Huku unavyoona huku kote nilikuwa sifai, na huku sifai, usoni huku ni vidonda tupu unavyoona hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu nilivyoenda kwenye semina ya Mwalimu Huruma Gadi, aliniombea. Nilipelekwa, nilikuwa nimeambiwa kuna semina, na mimi nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ya mwezi mzima. Nikaenda, nikawa naenda hivyo hivyo, narudi, naenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia Mwalimu Huruma Gadi, kweli hivi vidonda vimeisha kabisa kabisa, sina kabisa. Na nilikuwa sivai nguo kabisa, nilikuwa navaa tenet kila mimi ni kuvaa tu tenet, sivai mpaka nikawa nasema mimi nitavaaga tu nguo, mbona mimi Mungu siku akiniponya navaa nguo nitamshukuru. Ndio namshukuru Mungu, sasa hivi navaa nguo, navaa sketi, navaa gauni. Kweli nimepokea uponyaji. Mungu ni mkubwa sana, ameniponya na afya yangu imerudi. Na hizi nywele mnavyoona, nywele zilikuwa zimenyonyoka kabisa. Hivi sasa hivi mnavyoona nywele zangu ni nzuri, sina hata, yani nywele ni nzuri, zilikuwa zimenyonyoka kama mnavyoona hivi. Kweli namshukuru Mungu sana. Mkanda wa jeshi sasa hivi sina, nimepokea uponyaji na ninarukaruka kabisa, yani sina kitu chochote kinachonisumbua, nimepona kabisa. Na watu walikuwa wanasema utapona, utapona ugonjwa, hautapona ugonjwa unakufa. Lakini mimi sasa hivi ugonjwa, yani nimepokea uponyaji kabisa kabisa, mimi ni mzima, namshukuru Mungu.
Ulipokea uponyaji 2016.
2016 ndio nimepokea uponyaji, na huu ni mwaka 2018, yani miaka miwili sijaugua kitu chochote. Mpaka sasa hivi mimi ni mzima kabisa kabisa, nimepokea uponyaji. Amina, namshukuru Mungu sana sana kwa uponyaji wake, kwa kumtumia Mwalimu Huruma Gadi. Namshukuru Mungu. Mimi ni mama wa watoto watatu. Namshukuru Mungu sana.
2015 nzima ukuweza kuwahudumia chochote watoto wako.
Sikuweza kuwahudumia kitu chochote, watoto walikuwa ndio wananihudumia, baba ananihudumia, maana mimi sikuweza kufanya kitu chochote. Huu mguu ulikuwa umevimba, haufai, siwezi kuinama wala siwezi kufanya kitu chochote, ni wa kulazwa, ni wa kuamshwa. Kwa hiyo miaka hiyo yote miaka miwili hiyo sikuweza mimi kitu chochote, nilikuwa nahudumiwa nzima, sikuweza kitu chochote.
2015 nzima ukufanya chochote mpaka Januari ulipo 2016 ulipokutana na Mwalimu Huruma Gadi.
Ndio nikapokea uponyaji, vivi upele vyote huku huku kote nikatakata, nikawa mzuri mzuri, yani sina doa lolote kabisa, nikapokea uponyaji kabisa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi ni mzima mzima, sina doa lolote wala.